Nina imani kwamba wapenzi watazamaji mupo salama. Sogea karibu tuyachambue mawili matatu yale ambayo yametendeka. Mnamo siku ya Jumanne tarehe 10 Disemba mwaka 2024 palikuwepo na maandamano ya kina dada, akina mama katika taifa letu la Kenya. Baadhi ya viongozi waliweza kujitokeza kuonyesha umoja na kuunga mkono maandamano yale ili kumaliza mauaji ya kina dada, ya kina mama katika taifa letu la Kenya ambayo yanaitwa femicide. Siku za hivi karibuni watu wengi wamekuwa wakiuawa, akina mama wamekuwa wakiuawa, miili yao inapatikana ikiwa imetupwa. Kwa hivyo basi nikasikia kwamba Kisii County maandamano kama hayo yalikuwa, Nairobi vile vile yalikuwa. Kina mama wengi waliweza kujitokeza kuandamana.
Women! Stop killing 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 women!
Unajua, wanasema kwamba katika taifa letu la Kenya akina mama ndio wengi, so walikuwa wamejitokeza kwa wingi kuandamana, na kuna baadhi ya vijana ambao wamekuwa wakionyesha nia ya kusimamia Gen Z katika taifa letu la Kenya, kwa sababu wengi wa wale ambao walikuwa wanaandamana, akina mama, akina dada, walikuwa ni rika ya between 26, 20 to around 32. Those are the Gen Zs. Kwa hivyo basi wavulana wale ambao wamekuwa wakionyesha nia ya kutaka kuongoza vuguvugu la Gen Z waliweza kujitokeza kwenda kujumuika na wao kuonyesha kitu ambacho kinaitwa solidarity. Lakini kuna kijana mwenye anaitwa Kasmuel McOure. Kasmuel McOure alipoweza kujitokeza Nairobi CBD penye maandamano yalikuwa yanaandaliwa, alifukuzwa kama mbwa, alifukuzwa kama mburukenge, alifukuzwa kama mtu ambaye hajulikani. Why do you think these youths waliweza kuamua kumfukuza Kasmuel McOure licha kwamba kipindi cha maandamano ya Gen Z McOure Kasmuel ndiye alikuwa mstari wa mbele na suti zake kukimbizana na maafisa wa polisi jijini Nairobi? Hiyo ndiyo sababu tunapaswa kuweza kuiangalia, tujue mbona vijana hawa walipandwa na mori wakaamua kumfukuza kijana mwenzao Kasmuel McOure. Lakini kabla ya hapo, kila ambacho ninakuomba tafadhali piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu kama wewe ni mgeni unaweza ukashare content hii ifikie watu wawili watatu, tuendelee kukaa familia kubwa ya Kenyan Media. Mwaka huu tulisema kwamba ni 100,000 subscribers na tulifikisha. Mwenyezi Mungu awabariki. Sasa hivi tunalenga 100,000 subscribers. Asante kwake Madam Dorini Wambua kwa kahawa ambao umeweza kutusukumia kutoka Marekani. Mwenyezi Mungu awabariki. Ikiwa nawe unajihisi unaweza ukatusukumia credit ama kahawa, usije ukachelewa, nitachezesha nambari hapo. Karibu tusonge mbele. Ladies and gentlemen, unajua vijana wa Gen Z walisema kwamba wanataka kuungana kama vuguvugu ili kuhakikisha kwamba serikali ambayo inakuja itakuwa inajumulisha vijana.
Watakuwa wanaondoa serikali ambayo iko mamlakani ambayo imeweza kuwanyanyasa wananchi. Na nielewa wapenzi watazamaji. Gen Z wanasema kwamba they want to play a big role in the forthcoming elections. Wanasema kwamba the political class wameweza kuwaonyesha tabia mbaya, hawawasikilizi, hawafanyi kazi, wanatetea maslahi yao. Reason number one ambayo iliweza kufanya vijana hawa kumfukuza Kasmuel McOure kama mbwa. Sote tunakumbuka kwamba Kasmuel McOure aliweza kuingia ndani ya serikali. McOure kipindi kimoja aliweza kupatana na Raila Odinga akaingizwa ndani ya serikali. So ukiwa ndani ya chama cha ODM haupaswi kupiga piga kelele, kusomea serikali. Na Kasmuel McOure akasema kwamba kitu ambacho kilioko yeye atakuwa anahakikisha kwamba anaendesha vuguvugu la Gen Z waweze kuingia ndani ya chama cha ODM. Anasema kwamba anataka kuwaendesha waingie ndani ya chama cha ODM. Lakini Gen Z hawataki vyama vya political class. Gen Z wanataka chama chao wenyewe. Gen Z wanataka chama chao wenyewe, wanataka vuguvugu lao wenyewe ambalo litamuondoa William Ruto mamlakani. So, in short, hawa vijana wa Gen Z waliweza kumfukuza mtu mwenye anaitwa Kasmuel McOure because of betrayal. Vijana hawa wanasema eti kwamba waliweza kutembea kwa sauti moja katika maandamano yaliyopita ya Gen Z. Kasmuel akawasaliti akaingia kwake Raila Odinga. Na Raila Odinga is among those political class ambao Gen Z wanasema kwamba hawa political class kazi yao ni kutetea maslahi yao, na badala ya kututetea haki zetu, badala ya kutuundia kazi, badala ya kumaliza corruption, wao ndio wanaendeleza. Because of Kasmuel McOure associating with Raila Odinga, the political class, and because of Kasmuel McOure recently has been seen advocating for President Ruto's re-election 2027, walimfukuza wakamwambia toka hapa. Baada ya kufukuzwa kama mbwa, Kasmuel McOure alikuja akasema kwamba I marched today, got booed, but still showed up. I always will. Nasema eti kwamba aliweza kujitokeza leo kuandamana, akapigiwa kelele, akafukuzwa kama mbwa, but aliweza kujitokeza. Eti kwamba ataendelea kujitokeza kipindi ambapo vijana wanaandamana. Because of betrayal alifukuzwa. Okay. Ukitaka kuamini eti kwamba it was because of betrayal aliweza kufukuzwa, angalia mtu kama Morara Kebaso. Morara Kebaso kwa sababu hakuweza kujiunga kwenye mrengo wowote, yeye aliweza kukaribishwa, wakaandamana Nairobi, na nilikuwa nimeona baadhi ya kina dada walikuwa wamevaa nguo ambazo zilikuwa zimeandikwa aje, warembo na inject. Walikuwa wanasema kwamba warembo na inject, wakawataja hapo Sheila Chepkemboi, Betty Wanjiku, Elizabeth Chepkurui, Lucy Muthoni, Rachel Kanini. Nanielewa, because of betrayal. Morara Kebaso hakufukuzwa, ndio huyu Morara akiwa anakaribishwa, wakiwa wanaendelea na maandamano.
So hawa vijana walihisi kwamba Bwana Kasmuel McOure akionekana kwenye vuguvugu lao ambalo lilikuwa linaandamana, ataweza kuja waambie kwamba waingie ndani ya serikali. Na vijana hawa wanasema kwamba kama kuna kitu ambacho kimeweza kurudisha nyuma maendeleo katika taifa letu la Kenya ni serikali ya Bwana Ruto. Wao kitu ambacho wanataka ni kusikia kwamba siku moja William Ruto ameondoka mamlakani katika uchaguzi wa mwaka 2027. Kwa hivyo kujiunga na Raila Odinga, na Raila Odinga amekuwa muungano wake umeonekana ukisema kwamba watampigia William Ruto kampeni aweze kushinda kiti cha urais mwaka 2027. You are an enemy of Gen Zs. Angalia kama sasa hivi vijana wengi hawana kazi. And that is the reason unaona vijana wengi wakisikia kuna maandamano wanaingia kati. Just imagine haya maandamano yalikuwa ni ya kina dada, lakini wavulana waliingia ndani wengi sana kusimama na akina dada. Kwa sababu gani iliyoweza kuwafanya wengi wakajitokeza kwenye haya maandamano? Wengi wao hawana kazi. Wengi wao wanaona hata wafanye kazi, kale kamshahara ambako wanaenda kupata taxes itachukua. Unanielewa wapenzi watazamaji? So kama kuna kitu ambacho vijana wa Gen Z wanadharau, wanachukia ni usaliti. Unaona jinsi ambavyo William Ruto aliweza kuwasaliti vijana katika taifa letu la Kenya, wamemkataa. And by the way, one of the reasons as to why Gen Z hates William Ruto by passion, it is because of betrayal. Alisema kwamba hapata kuwa na serikali ya handshake, akasema kwamba vijana watapata kazi, akasema kwamba hataweza kuongeza ushuru, akasema kwamba corruption haitaendelea, akasema kwamba ukabila hautaweza kuendelea, akasema kwamba the political class ambao wameweza kukataliwa kipindi cha uchaguzi waende watulie nyumbani, lakini vyote hajaweza kutimiza. Akasema kwamba barabara zitaundwa, wananchi watapata maendeleo. Akasema kwamba hataweza kukopa. Akasema kwamba hataweza kuwatoa wananchi ushuru mwingi. Akasema kwamba vijana hawataweza kuuawa. Akasema kwamba watu hawatakuwa wanatekwa nyara. Yaani mambo yote ambayo aliweza kuyataja na kuyasema yote yamekuwa ya ukora, usaliti. Sasa hayo mambo yote ya ukora, huo ni usaliti kuelekea kwa vijana, because aliweza kuahidi, hajaweza kutimiza. I don't know what is your take, but now this is what is going to happen. Anyone who associates with President Ruto who has failed this country will be booed, will be heckled, will be chased. I don't know what is your take. See you in the next video. God bless you. Continue subscribing. Asanteni sana.